Kuwataarifu kuwa tarehe 17 mpaka 19 Januari 2020 tunatarajia kuwa na mkutano mkubwa wa maadhimisho ya miaka 40 ya kuanzishwa kwa Umoja wa Posta Afrika, kwa lugha ya kigeni Pan-Africa Postal Union, kwa kifupi PAP, hapa jijini Arusha. Maadhimisho haya ni ya kihistoria kwa nchi yetu na kwa bara la Afrika kwa ujumla. Kumbukumbu zinatuonyesha kuwa kati ya tarehe 2 na tarehe 6 Julai mwaka 1977 hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wakuu wa nchi wenzake wa Jumuiya ya Umoja wa Nchi Huru za Afrika iliyokuwa ikijulikana kama OAU, kwa sasa Umoja wa Afrika yaani AU, katika mkutano wao mkuu iliyofanyika jijini Libreville, Gabon, walipitisha azimio la kuanzishwa kwa Umoja wa Posta Afrika. Kufuatia azimio hilo, mwaka 1980 Umoja wa Posta Afrika ulianzishwa ukiwa na takriban nchi wanachama 45. Na tarehe 14 hadi 18 Januari mwaka 1980 kukawa na mkutano mkuu wa kwanza wa mawaziri wa posta na simu hapa jijini Arusha, Tanzania. Na hapo ndipo historia ikaandikwa kuifanya Tanzania kuwa mwenyekiti wa makao makuu ya PAP hapa jijini Arusha. Madhumuni makubwa ya kuanzishwa kwa Umoja wa Posta Afrika, ambapo Tanzania ni mjumbe wa kudumu wa baraza la uongozi la umoja huo, ni kusimamia maendeleo ya sekta ya posta Afrika. Hivyo maadhimisho ya miaka 40 ya kuanzishwa kwa umoja huo yanatoa fursa kwa nchi wanachama kujitathmini katika eneo la utoaji wa huduma za posta na kutoa fursa kwa nchi wanachama kubadilishana uzoefu juu ya hatua mbalimbali zilizofikiwa na nchi hizo katika kuboresha huduma za posta. Kauli mbiu ya maadhimisho haya ya miaka 40 ya Umoja wa Posta Afrika ni posta, mshirika wa uhakika katika kutoa huduma za fedha kwa wananchi wengi na kukuza ushirikiano wa kikanda. The Post, a veritable partner for financial inclusion and regional integration. Maadhimisho hayo yanatarajiwa kuhudhuriwa na washiriki zaidi ya 500 kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutoka nchi 45 barani Afrika, ambao ni nchi wanachama wa Umoja wa Posta Afrika na wawakilishi wa Umoja wa Posta Duniani, Universal Postal Union. Washiriki hao ni pamoja na waheshimiwa mawaziri wenye dhamana ya sekta ya posta, mawaziri wa fedha na mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa Tanzania ambao ni wanachama wa Umoja wa Posta Afrika. Washiriki wengine ni pamoja na wakurugenzi na wakuu wa taasisi za udhibiti, watendaji wakuu wa mashirika ya posta, washiriki wa maendeleo, taasisi za kimataifa za posta, taasisi za fedha na watengenezaji wa vifaa vya posta na watoaji wa huduma za posta kutoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Aidha, katika maadhimisho hayo kutakuwa pia na hafla ya uzinduzi wa ujenzi wa jengo jipya la makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika ambalo limepangwa kujengwa hapa jijini Arusha, na tayari serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa kiwanja na kupitia mamlaka ya mawasiliano TCRA sisi ni wabia katika ujenzi wa jengo hilo. Sambamba na hafla hiyo kutakuwa pia na shughuli ya harambee kuchangia fedha kutoka kwa nchi wanachama kwa ajili ya ujenzi wa jengo hilo. Mashindano ya uandishi Wa makala na utoaji wa tuzo kwa watu mbalimbali waliofanya. Na nitoe tu taarifa Arusha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bado kilomita 10 reli ifike Arusha. Kwa hiyo mpaka mwishoni mwa mwezi Januari, mwezi ujao, treni ya abiria nakuletea pia Arusha.
Nakushukuru sana.
Tunaendelea hapa kazi tu.
Fursa hii kukushukuru sana wewe pamoja na wizara yako kwa maamuzi ya kuja kufanyia mkutano huu kwenye mkoa wetu wa Arusha. Nayo taarifa kwamba mwakani tarehe 17 mpaka 19 mwezi wa kwanza kutakuwa na mkutano mkubwa ambao Mheshimiwa Waziri mmeamua ufanyikie kwenye mkutano wetu, kwenye mkoa wetu. Sisi tunaona hiyo ni heshima kubwa na ni fursa kubwa sana kwa mkoa. Ukipata bahati watu 500 wakaletwa kwenye mkoa, unachangia pia hata kuimarisha na kuchochea uchumi. Tunafahamu watatumia kumbi zetu, watatumia hoteli zetu, watatembea hapa na pale. Kwa hiyo uwepo wao utachangia kwa namna moja au nyingine kuongeza mzunguko katika mkoa wetu. Lakini tunaamini pia fursa hiyo, Mheshimiwa Waziri, tutajipanga kama mkoa kuitumia ili waweze pia kutembelea mbuga zetu mbalimbali za wanyama ambazo tunazo katika mkoa wetu, lakini pamoja pia na maeneo jirani. Nikuhakikishie kwamba kwa Arusha tuko tayari kuendelea kutoa ushirikiano kwa PAP, na tunafahamu kwamba makao makuu ya PAP yako hapa. Tuko tayari pia kutoa ardhi ili mwisho wa siku waendelee kujiimarisha zaidi katika mkoa wetu, na mwisho wa siku tuweze kunufaika sote pamoja na mashirikiano tuliokuwa nayo ndani ya Afrika.